Duale, karibu sana.
Akizungumza kwa mara ya kwanza siku 5 tu baada ya kampuni za kucheza kamari SportPesa na BetIn kufunganya virago kwa kile walitaja kama mazingira mabovu na misimamo mikali isiyofaidi ya serikali, Dkt. Matiang'i anasema toka kufungwa kwa kampuni hizo yapo mabadiliko.
You can see clearly a slight change, even in business, because there is income available for people to consume other goods away from the non-value adding gambling that was happening from 2 months ago.
Kwa mujibu wa Matiang'i, baadhi ya athari za kamari ambazo zimeligonga taifa ni pamoja na serikali kupoteza shilingi bilioni 200 ambazo hutumwa nje, zaidi ya vijana nusu milioni kufungiwa kupata mikopo na shirika la CRB baada ya kuchukua mikopo ya simu wasoweza kulipa, na taifa kupoteza vijana ambao ni nguzo ya kesho kwenye uozo huo.
There is no country, show me one country on earth that has been built as a result of this gambling. Many of you leaders who are seated here, you are business people, you are investors, you work hard, you earn your living by working hard. You do not lie in your beds and take mobile phones and look for 10 million shillings by just sending some funny text messages.
Matamshi ya Matiang'i yanajiri huku zaidi ya Wakenya 762 wakipoteza ajira na vilevile ushuru kwa serikali baada ya kufutwa kazi na kampuni hizi za kamari. SportPesa ikiwafuta wafanyakazi 400 huku BetIn ikiwafuta kazi wafanyakazi 362. SportPesa na BetIn zilikuwa mojawapo ya kampuni 27 za kamari ambazo zilipokonywa leseni zao tangu Julai 29. Kwa Matiang'i, iwapo kisingizio ni ufadhili wa michezo mbalimbali nchini, serikali haiwezi kushindwa na jukumu hilo. Matiang'i alikuwa akizungumza alipokutana na viongozi kutoka jamii ya Kiislamu kujadili masuala muhimu yanayoikumba jamii hiyo katika msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi. Apopo Mjema, K24, saa 1.